Umetaja umri na lakini pia umetaja kuvimbiana, kwa sababu majina yanakuwa makubwa, hit songs zinatoka, wanaenda kama wanapagawa kidogo.
Eh, sahihi. Sahihi. Eh,
Nikupe nafasi leo kuzungumza nao kama baba, kama mlezi. Tunajua pana Aslay, pana Beka, pana Mbosso, Enoch Bella.
naam.
Mmoja baada ya mwingine. Kwa mfano nikutajia jina Aslay, unaweza ukampa ushauri gani? Kama baba, kama baba.
Mimi niseme Aslay kwamba Aslay kwanza ndo mwenye kipawa zaidi, wala nisikongopee.
Mm.
Yaani ana kipawa cha ukweli. Maana kuna wasanii wengine hapo juu wana idea tu, hawana vipawa.
Mm. Mm.
Lakini kuna wengine hivyo idea wanakomaa nazo na wanakuja kukutana na kipawa mbele.
Mm.
Lakini Aslay ana kipawa kabisa, lakini yeye mwenyewe mimi naweza nikasema kuna vitu vingi vya ukubwa ukubwa hivi kama aliwahi sana.
Mm. Mm.
Umeona kuna vitu vingine tukizungumza tunaonekana naye huyu naye kila siku anamuongelea mabaya, lakini mfano mitungi haikuwa mizuri, halafu watu wetu hawa walikuwa sio vizuri, yani umri bado ulikuwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo la msingi hivyo vitu kama ndio vinaenda kama kumwangusha, lakini sasa hivi naona kama anaanza kusimama tena.
Mm. Kwa kama kumshauri labda ungemwambia achane na hayo mambo sasa focus kwenye nani yake.
Apunguze hayo mambo, apunguze hayo mambo, alafu astiki kwenye jambo moja tu la muziki wake.
Mm. Mm.
Hizi starehe zipo sana.
Beka.
Beka hakuwa na kipaji hicho.
Mm.
Umeona? Beka yani nyenyewe mmeona kwamba kwenye muunganiko ndo kaonekana Beka.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo yeye naweza siwezi kusema kwamba afanyeje kwa sababu hana vyote hivyo.
Mm.
Hata kama anavyo anamfanya kwa kinyemela.
Oh yeah.
Sasa leo hata kumwambia bwana sijawahi kumshuhudia mitungi, sijawahi kumshuhudia anafuatwa na madada wa mjini, sijawahi kumuona.
Au kuwahi kumshuhudia akipiga mitungi nini eh. Mm. Oh yeah. Mbosso.
Mbosso naye vile vile ili la mitungi sijawahi kumuona, ila la kina dada dada hawa, na nishawahi kumwambia nikamwambia kina madada achana nao, angalia mzigo kazi yako, umri ukifika hata ukiwa na 200 kuwa nao tu.
Mm. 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 Japo sio kitu rahisi. Vijana hawa bana, damu zinachemka.
Ni sana, lakini hiyo na
Eh. Enoch Bella.
Enoki maskini Mungu siwezi kusema kwamba pombe sijawahi kumuona. Yaani mpaka leo hivi sijawahi kumuona anakunywa pombe.
Mm. Mm. Mtulivu fulani hivi.
Mtulivu fulani, unajua tena labda vitu hivyo vya kimungu Mungu tu ndo labda vinamkwamisha, au yeye mwenyewe uwezeshwaji labda.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kidhati kabisa walikuwa bado wale wangefanya muungano wao.
Yeah.
Maana kama unakumbuka Ujole ameanza 2006.
Mm. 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 Noma sana.
2008 jambo limekwisha. Lakini watu wanaona kama wamekaa miaka 8 wale. Wale wamekaa miaka miwili tu.
Miwili.
Miwili tu. Ila miaka mingi walikaa kwenye kituo.
Okay.
Kwenye kituo ndo wamekaa miaka mingi.
Miaka miwili ya mafanikio ya kufanya kazi pamoja na nini, ngoma zinatoka nini.
Ya kufanya kazi ya pamoja tu ni miwili tu. Mtu tofauti anavyoona anaona kama amekaa miaka 40 wale. Wale wamekaa miaka miwili tu.
Mm. Mm.
Umeona? Tena sio 2008 samahani. Wale wameanza kustiki 2014, jambo limekwisha 2016.
Mm. Oh yeah.
Miaka hiyo miwili tu.
Miwili tu.
Kwa hiyo 2011 ndo nani anatoa nyimbo yake ya kwanza Aslay, naenda kusema kwa mama.
Lakini walifanya makubwa sana kwa miaka miwili. Mm.
Bado kadogo 2011.
2000 na okay.
Umeona? Alafu baadaye tukaenda kama miaka mitatu pale ndo 2013 tumeanza kutoa ile nini ile. Hii nyimbo hii ya moto yenyewe ya moto.
Mm.
Ile ya kwanza ndo 2013. Kwa hiyo wale wamestiki miaka miwili tu.
Sasa mbona kwa maana ya 2011 mpaka maka umetuambia 2006 mpaka 2008.
Kuna Aslay kama solo artist mpaka 2013 yuko pale kwenye kituo.
Ah, huyo ni Aslay peke yake mpaka oh yeah, hapo nakuelewa. Ah. Sawa, sawa.
Na wale wapo, lakini Aslay ndo kaanza kutoka.
Mm. Mm. Mm.